Habari mabibi na mabwana ambao mnaendelea kunifuatilia kama Saadilhabshy. Unapoandika Saadilhabshy katika mitandao ya kijamii unaweza ukaingia LinkedIn, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok. Kila sehemu ukiandika unaweza ukanipata na ukapata maudhui mingi ambayo unahitaji. Zaidi utapata kuhusiana na mambo ya nyota yote, nyota zote kuanzia wanawake. Mara nyingi tunaeleza episode 1, episode 2 kuhusiana na wanawake na wanaume. Lakini vile vile siku za mbeleni tu hapo tunataka tuelezee nyota za watoto. Kwa hiyo mama mjamzito ambaye tayari ushajifungua, basi utapata kumfahamu mtoto wako yeye ni wa aina gani au ni bahati gani uliokuwa nayo kuhusiana na mtoto wako. Kwa kuwa nami sambamba kufuatilia. Lakini kwa siku ya leo tunataka tumuelezee kuna shujaa mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa kijeshi nchi ya Ufaransa, ambaye aliandika kitabu kinachoitwa Napoleon Book of Fate. Hicho kitabu ukija kukiangalia kina mambo mengi ndani yake, na hususan ukija ukiangalia mambo ya kinyota, je, leo nataka kufanya kitu fulani kinaweza kutimia au vipi? Lakini vile vile katumia mambo ya hali ya hewa ya duniani. Ndio sasa hivi kama sasa ukija ukiangalia pia wanatumia zaidi kuhusiana na utabiri wake ambao aloutoa. Kwa hiyo anaweza katabiri kitu fulani fulani na kikatokea vile vile kuhusiana na utabiri wake wa hali ya hewa. Aidha mvua itanyesha, mawingu yakienda wapi na kwa vipi. Kwa hiyo tunamgusia tu kwa kiasi fulani tu kidogo tu. Kwa hiyo bwana Napoleon Bonaparte huyu alikuwa kiongozi wa kijeshi na wa kisiasa Ufaransa kama tulivyomuelezea. Sasa huyu bwana huyu alielezea baadhi ya tabiri zake, hasa mtoto ambapo anapozaliwa ndani ya wiki, katika wiki mtoto akizaliwa siku fulani anakuwa vipi. Kwa hiyo tunauzingatia zaidi utabiri wake kama sisi watabiri nchini Tanzania. Kutana nami Saadilhabshy. Kwa hiyo utabiri wa mtoto azaliwaye siku yote katika wiki unakuwaje? Tunasema mara nyingi mtoto anapozaliwa siku ya Jumapili. Mtoto ambaye anazaliwa siku ya Jumapili, tunasema mtoto huyu mara nyingi anakuwa na maisha marefu. Kwa hiyo kifupi, kama wewe umezaliwa siku ya Jumapili, basi jua wewe utaishi muda mrefu zaidi kutokana na ubashiri ambavyo unasema. Na vile vile mtoto ambaye atazaliwa siku ya Jumapili tunasema vile vile atakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana kimaisha. Kwa hiyo tunasema kiufupi mtu huyu kufanikiwa kwake ni rahisi zaidi tofauti na watoto wengine. Kwa mtu huyu vile vile ili afanikiwe anahitaji power. Ili ufanikiwe kitu chochote unahitaji nini? Unahitaji power. Na power, ukishakupata power inakuwa sio lazima labda uongoze watu ndio una power, la. Unaweza kuwa power ikakusaidia labda katika biashara zako au katika baadhi ya mambo yako, na vile vile zaidi ukishakujiongoza mwenyewe ndipo utajua mbeleni kuko vipi. Kwa hiyo power inahitaji power, ukishakupata power mambo yote yanakuwa vizuri, maisha yako yananyoka. Tuje mtu ambaye kazaliwa siku ya Jumatatu anakuwaje? Mtoto ambaye kazaliwa siku ya Jumatatu tunasema mara nyingi huyu anakuwa ni mpole sana. Kwa hiyo upole wake unapitiliza mpaka watu tayari wanakuja wanamuona nini? Wanamuona huyu mtu mbona dhaifu, mbona yuko hivi? Lakini kiuhalisia yule mtu anakuwa si dhaifu. Ila inakuwa nyuma yake kuna watu. Kwa mtu ambaye anazaliwa siku ya Jumatatu, nyuma yake kunakuwa kuna watu. Yaani chochote ambacho akienda kiripoti tu, bwana mimi huyu kanifanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, basi mara moja kuchukuliwa hatua yule mtu anayefuata. Sasa mtu huyu ambaye kazaliwa siku ya Jumatatu vile vile anakuwa hana hasira sana. Kwa hiyo hasira zake zinakuwa ni za chini sana. Kwa hiyo mpaka umkere, pindipo ambapo utakomkera mpaka akaja akakasirika, basi hiyo tayari umefikia kikomo ambacho cha kumkera cha juu kabisa. Na pindipo ambapo akikasirika, hasira zake zinakuwa sio rahisi zaidi kushika chini. Na vile vile tunasema mtu huyu akiwa na shida upeleka kwa mtu mtukufu mwenye heshima, na shida zake huwa zinatatuliwa mara moja mtu aina hii. Sasa bwana Napoleon tunamwendeleza na mwendelezo wake alivyoongelea hapa, kasema pia mtoto wa siku ya Jumaa ambaye kazaliwa siku ya Jumanne. Kiuhalisia mtu ambaye kazaliwa siku ya Jumanne anakuwa ni shupavu. Na shupavu mtu ambaye anaweza kapambana kwa namna moja ama namna nyingine, na always shupavu huwa anahitaji ushindi. Kwa watoto ambao wanazaliwa siku ya Jumanne, kupata ushindi kwao inakuwa ni njia rahisi. Sasa mtu huyu tunasema ambaye kazaliwa siku ya Jumanne, tunasema ingawa anaweza kujiangalia kwa uangalifu, yani peke yake mwenyewe, lakini tayari ndo shupavu. Lakini mtu huyu kitampata kitu gani mbele?
Tunasema mtu huyu kawaida atatendwa kupita kiasi, kwa atatendwa na watu wengi kutokana na ushupavu wake. Kwa kila sehemu hapo ambapo anapoenda au anapoelekea, anaonekana zaidi huyu mtu ni mkorofi, anaonekana ni mkorofi kutokana na hali yake ilivyo, hata mwili wake tu ukiangalia. Na vile vile tunasema huyu mtu anakuwa na shauku kwa jambo analotaka kulitenda. Kwa mara nyingi jambo ambalo anataka kulitenda na kwa anaweza asipate hata usingizi. Akajitahidi afanye hichi, afanye hichi mpaka jambo lake lifanyeje? Litimie. Pia ana hatari ya kufa kifo kibaya chenye kuumiza. Kwa mtu huyu kutokana na hali ambayo alionayo, yani kimaumbile alivyo. Kwa hiyo tunasema jinsi alivyo, watu wanaweza kumuona ndo mbaya kama hivyo, kwa akafanywa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wewe ili ufanikiwe, kiufupi ni power tu. Ukishakuwa na power, basi mambo yako mingi yanaweza yakanyoka. Kwa hiyo hata kama sasa mfano mambo yako haendi vizuri, unaweza kutafuta hiyo power na ukafanikiwa. Ili tupate, unaweza kutupigia simu kupitia simu namba 0776 777 019. Tuendelee na utabiri wa Napoleon katika watoto ambao wamezaliwa ndani ya wiki inakuwaje. Tunasema mtoto ambaye kazaliwa siku ya Jumatano, huyu mtoto mashallah anakuwa na elimu kubwa sana. Kwa hiyo ukizaliwa siku ya Jumatano, ukisema upambane zaidi katika elimu, basi huenda ukafika mbali. Labda ikitakachokukwamisha wewe inakuwa mara nyingi ni labda uchumi mdogo, au labda kinini kimazingira, yani au kifamilia, labda kuna changamoto ambazo ndipo zitakazo kurejesha nyuma na kutokufikia lile lengo unalotaka. Lakini vile vile tunasema watoto hawa ambao wamezaliwa siku ya Jumanne wanakuwa ni watoto ambao wana hekima, hekima kubwa sana. Hekima hiyo katika uongeaji wao, katika maisha yao wanayoishi na watu, kwa wanakuwa na hekima. Kwa hiyo ukipata mtu unakaa naye kazaliwa siku ya Jumatano, basi jua huyu mtu ana hekima, au kama ni wewe basi una hekima iliyokuwa nzuri, na watu wengi wanakutambua kuwa ni mtu ambaye una hekima, unaweza ukasuluhisha migogoro na kadhalika. Pia mtu huyu anakuwa na maarifa mbalimbali. Kwa hiyo mtu ambaye kazaliwa siku ya Jumatano vile vile anakuwa na maarifa ambayo maarifa hayo yatamsaidia, kwa sababu ni vitu viwili tu katika dunia ili ufanikiwe zaidi, na hasa maarifa na elimu. Kwa hiyo unapokuwa na elimu ya jambo fulani au ujuzi wa kitu fulani, basi ule ujuzi uliokuwa nao unatakiwa pia uwe na maarifa nayo. Nikifanya hivi, nikifanya hichi, kitakuwa hichi. Kwa hiyo watu wa aina hii ndio wanakuwepo hivyo. Sasa tuje tuangalie mtoto ambaye kazaliwa siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis ni siku nzuri, miongoni mwa siku nzuri pia. Mtoto huyu tunasema anakuwa ni mtoto wa aina gani? Huyu mtoto anakuwa ni mtukufu mkubwa. Mara nyingi mtu ambaye kazaliwa siku ya Jumaa Alhamis anakuwa ni mtoto mtukufu mwenye hadhi sehemu fulani, kutokana na jinsi alivyo. Na mara nyingi wanakuwa ni watu wa dini sana, wenye kupenda dini au kupenda kufanya ibada, ni watu ambao wako vizuri sana katika hilo. Na vile vile anakuwa na heshima, anaweza kuheshimiwa katika sehemu fulani au jamii fulani. Kwa hiyo mtoto ambaye kazaliwa hii siku ya Alhamis anaweza akajiweka katika mazingira hayo na akafanikiwa kupita katika njia hiyo na akafika kule anapotaka. Tuje mtoto ambaye kazaliwa siku ya Ijumaa anakuwaje mtoto aina hii? Mtoto ambaye kazaliwa siku ya Ijumaa always anakuwa na afya nzuri sana, na hata umbile lake linakuwa ni umbile lake lenye kuvutia zaidi upande wa kimahaba. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ikiwa mwanamke basi atakuwa anapendwa sana na wanaume, na ikiwa mwanamume basi atakuwa anapenda sana wanawake. So labda kufanya nao labda kujamiana au yani zaidi ya, yani kufanya hivyo la. Anaweza kuwa tu anapendwa tu kutokana na ucheshi wake, jinsi alivyo na watu vile anavyoishi nao. Kwa hiyo anakopo watu aina hii wanakopo ni wenye baraka katika hilo, na vile vile wanakuwa ni watunzaji katika upande wa fedha, wanakuwa ni watunzaji wazuri. Wakiamua kutunza fedha basi wanaweza katunza mpaka wakafikia kule wanapotaka kufikiwa. Na vile vile mara nyingi wanakuwa na watu ambao wapo karibu nao, wanakuwa na wivu nao sana hawa watu, kutokana tu na hulka yao ya kupendwa na watu. Kwa hiyo ikiwa mwanamume mara nyingi atapendwa na wanawake, na ikiwa mwanamke basi atapendwa na wanaume. Kwa hiyo ndiyo sababu ambayo itawafanya watu kutokuwa kuwapenda au kuwachukia kwa namna moja ama namna nyingine. Tuje watu ambao walizaliwa siku ya Jumamosi wanakuwaje?
Mtoto ambaye kazaliwa siku ya Jumamosi, tunasema siku ya Jumamosi kiuhalisia sio siku nzuri sana kiukweli ukweli, lakini mtoto mara nyingi anakuwa ni mzuri ambaye kazaliwa siku ya Jumamosi. Na vile vile mtoto huyu mara nyingi wanakopo katika uelewa wa kusoma labda au chengine au kufanya mambo yao, mara nyingi huwa wanakuwa wazito kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mara nyingi watoto ambao wamezaliwa siku ya Jumamosi wanakuwa wazito katika baadhi ya mambo yao, na watu hawa mara nyingi huwa wanahitaji utegemezi kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa aina hii unahitajika zaidi ambaye kazaliwa siku ya Jumamosi, au kama wewe mwenyewe binafsi, basi ukiwa na mtu ambaye atakuwa anakusupport katika mambo yako, hasa mfano katika biashara au majambo yako muhimu, ukiwa na support itakuwa ni bora zaidi ya mtu ambaye unamwamini. Ikiwa katika familia yako au watu wako wa karibu, basi unaweza ukafika kule kwa sababu utapata mwongozo kutoka kwao na watakusaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Bye bye, ulikuwa nami Saadilhabshy. Ukiwa na shida yote au tatizo lolote au unahitaji chochote kile kuhusiana na mambo ya nyota, unaweza ukatutafuta kupitia 0776777019. Bye bye.